Anayetuletea neno la Bwana. Tengeneza tu taratibu. Tengeneza taratibu jameni, tingisha tu kidogo hivi. Sugua mikono kiasi. Sugua kabisa. Kama usikii joto jua hakuna kitu unafanya. Naona wengine wanaangalia mabati, wengine wanaangalia chini, wengine wanaangalia juu saidi saidi pale, wengine wanashika nywele kama iko smart. Bwana atukuzwe. Hebu angusha 1 2 3 mara moja. 1 2 3. 1 2 3 4 5. Karibu. Funga. Fungua. Amen. Yes, imeingia mzuri hata yangu. Karibu sana.
Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari zenu? Kama vile mchungaji amesema, ni kweli kanisani watu huwa wasalimiani. Na mwalimu wetu hutuambia mara nyingi sana, ati watu wanadhani ukiambia mtu Bwana asifiwe, mumeshasalimiana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina furaha ni kuona nyinyi nyote mnatabasamu katika nyuso zenu, kwa sababu najua kwamba nimeona uwepo wake Mwenyezi Mungu uko mahali hapa, na kwa sababu Bwana ameweza kuongoza na kutulinda sisi sote hadi tumeweza kuona siku hii ya leo, na kila sababu ya kuliinua na kuliabudu jina lake takatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nianze na kusema kwamba nina furaha siku hii ya leo ni kwa sababu ya wema na ukuu wake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya kunilinda na kunichagua nikaweze kuwa mmoja wale waliweza kuamka siku hii ya leo na kutangaza wema na ukuu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamshukuru Mungu sana ni kwa sababu ya hilo. Pia niweze kuwashukuru mchungaji wetu pamoja na viongozi ni kwa sababu ya kunipa huu wakati tukaweze kubarikiwa pamoja na neno la siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika madhabahu mengi kuna wachungaji wengi ambao wameshikilia madhabahu, praise God.
Amen.
Lakini hapa mchungaji ameweza kutupa hiyo nafasi ili kusudi tukaweze kushirikiana sote katika kueneza injili yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo niseme ya kwamba nimeokoka na Yesu ni Bwana. Majina yangu naitwa Bernard Mwangi, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na nafurahi ni kwa sababu ya kuitanishwa naye, kwa sababu najua zaidi ya yote kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mimi ni mzee, niko na mke mmoja, naweza fanya hivyo, anaitwa Nancy. Praise God. Na kwa hivyo neno la siku hii ya leo ningependa tukaweze kuwa tayari kusikia kile Mungu ameweza kutuandalia. Na ni neno nilipokuwa nikifikiri jinsi neno ambalo tutaweza kuliongelea pamoja. Kuna neno ambalo liliweza kunijia ndani yangu na nikaliwaza ni neno lipi hilo ambalo nitaenda kulizungumza. Bwana asifiwe. Lakini kati ya mambo mengi ambayo nilikuwa nayo, nilipokuwa nikitafakari siku ya jana, nikaona ya kwamba katika kitabu cha Isaia 40 mstari wa 31 ambayo itakuwa our main scripture in the book of Isaiah chapter 40 verse 31, na nitasoma kwa Kiingereza. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall run and not be weary. And they shall walk and not faint. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao wanamtumainia Bwana, kwa Kiswahili inasemaje? Ati wale ambao wanamtumainia Bwana, wale ambao wanamngoja Bwana, them that wait upon the Lord, bali wale wamtumainiao Bwana atafanya upya nguvu zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Atafanya nguvu zao kuwa jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu yao wala hawatazimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani hao? Wale ambao wanamngojea Bwana.
Bwana.
Na nikaona ya kwamba waiting is never easy, ya kwamba kungojea si jambo rahisi. Many a time we pray, we fast, we trust God, yet answers seem to be delayed. Bwana asifiwe.
Wakati mwingine tunaenda tunaomba milimani, tunafunga, tunaomba, tunaomba, tunatenga wakati wetu, lakini majibu yetu tunaona kana kwamba yanachelewa. The Lord will answer me that we ask ourselves. Wakati unaongoja Bwana akutendee jambo, unaona kana kwamba umechukua wakati mrefu sana katika maisha yako ama katika kazi yako, katika biashara yako. Kuna jambo unangoja Mungu akutendee hadi unajiuliza ni lini hii? Ni wakati upi ambao Bwana atanitendea? When will the Lord answer me? But God's timing is always perfect. He may not come when we expect, but he is never late. Bwana asifiwe. Ati nasema ya kwamba huenda asije ule wakati unamtarajia aje, lakini atakapokuja hatakuwa amechelewa. Bwana asifiwe. He is never late. Praise God. Ni sisi juu yetu how we wait upon the Lord. God uses waiting season to prepare us, strengthen our faith and align us with his perfect plan. Ya kwamba ule wakati tunasubiri kungoja Bwana anautumia kama wakati wetu wa kujiandaa kuzipokea baraka zake. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunajiandaa, huo wakati wa kungoja ni ule wakati Mungu anakuandaa ukaweze kuwa mtu ambaye umeandalika, umemakinika kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu. He uses waiting seasons to prepare us, strengthen our faith and align us with his perfect plan. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuko katika mpango wa kuingiana na ile mikakati ama mipango ambayo Bwana ameweka juu yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba kungoja sio jambo la kawaida. Sometimes it requires a very strong faith. Because the world, how the world interpret, they may even question you, where is your God? Unaanzisha biashara mara nyingi, biashara hainawiri, na tunakuona ukieneza neno lake Mwenyezi Mungu unasema, wanakuuliza wewe, huyo Mungu ambaye unaomba, mbona asikusaidie biashara yako inawiri? Bwana asifiwe. Hata ukiwa mfanyabiashara uulize hiyo swali na unahubiri, sitakuwa ngumu. Utaona kana kwamba utajiuliza maswali, ni lini, wakati upi ambao Bwana ataweza kuyajibu maombi yangu? But in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1, the Bible says, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kila kitu hapa chini ya jua. Praise be to God. Now, if this is our season to wait, we should wait patiently unto the Lord. As the ministry, as the church, there are things that we need God to elevate us. We need God to take us to new levels. But during this time of waiting, during this season, we should pray God that He may strengthen our faith. Praise be to God. That to everything there is a season and a time to every purpose. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tukifahamu ya kwamba kuna wakati wa kila kitu, basi hatutakuwa na shaka tunapomsubiria Bwana katika mambo yetu, tunapomsubiria Bwana hata katika utendakazi wetu, kwa kuwa tunajua kwamba this is the time for waiting upon the Lord. Praise be to God. There are some things that waiting requires. Kuna vitu ambavyo kumsubiri Bwana lazima ama ni vitu vya msingi ukaweze kuwa navyo. Jambo la kwanza, waiting on God requires patience. Waiting on God requires patience. Patience. And that in the book of Psalms chapter 27 verse 14. Zaburi 27 mstari wa 14 inasema, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Bwana asifiwe. Patient help us to trust to God even more when we do not understand what he is doing. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba umngojee Bwana, uwe hodari na mwenye moyo mkuu, nawe umngojee Bwana. Praise God. Ya kwamba uwe hodari na umngojee Bwana. Lilo jambo ambalo unaendelea kulifanya ukingoja Bwana aje, continue doing it.
That business that you are doing, continue doing that business as you wait patiently unto the Lord. That cause that you are pursuing, continue pursuing it as we wait patiently unto the Lord. Bwana asifiwe. Na yote ambayo tunayafanya tukiendelea kumwamini Bwana, his timing is very perfect. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati wake wa kuyajibu maombi yetu, huu ndio wakati mwafaka. Praise be to God. Waiting upon the Lord. Hiyo ni sawia ya vile unapatanga katika nchi yetu ya kwamba lazima mtu mwanadamu akaweze kusubiri ama raia asubiri kwa miaka 18 ndipo ataweza kupata nini? Kitambulisho. Na kwa hivyo katika kuko kungoja kuna kukomaa ambao kunakuja na kufikisha hiyo miaka. Kwa sababu ukiwa chini ya miaka 18 ukatenda jambo, wewe utaadhibiwa kama mtu ambaye hajafikisha umri wa kuwa na kitambulisho chake. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na miaka 18 na mwingine ana miaka 40 ama miaka 80, nyinyi wote hukumu yenu ni gani? Ni moja. Praise be to God. But waiting, it is that time of waiting. When we are waiting, unapatanga kuna watu ambao wanatamani sana wakaweze kupata hivyo vitambulisho ili kusudi wakafanya mambo yao. Bwana asifiwe. But waiting upon the Lord. I'm trying to compare that with that reference. That when we wait upon the Lord, it is the time for preparation so that when the blessing of the Lord comes, we shall be ready to receive them. Bwana asifiwe. And not only receive them, receive them with a glad heart so that they may stay with us in our lives, that they may make us to prosper. Praise be to God. That patience help us to trust to God even more when we do not understand what he is doing. Hata kama hatuelewi kile Mungu anafanya katika maisha yetu, tukiwa na ule uvumilivu wa kumngojea Bwana kwa uhodari, hata kama hatujui kile ambacho anafanya katika maisha yetu, kwa sababu what we for sure know is that God has good plan for us. Praise be to God.
Amen.
That wait upon the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia ukiangalia katika kitabu cha Warumi 8:25, in the book of Romans chapter 8 verse 25, inasema, but if we hope that we see not, if we hope for what we see not, then we do with patience wait for it. For example, Abraham waited for many years for God's promised son, and God fulfilled his word. Bwana asifiwe. Ya kwamba if we wait upon the Lord, let's do that with patience. Praise be to God. That let not things distract us while we are waiting. Wacha tusiwe watu wa kuvunjwa moyo ama wa kukata tamaa wakati tuko katika ile hali ya kumsubiri Bwana, wakati tuko katika ile hali ya kumngoja Bwana aje atutendee katika maisha yetu, aje atutendee katika familia zetu, aje atutendee katika biashara zetu, aje atutendee hata katika masomo ya watoto wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Let's wait upon the Lord patiently, tukaweze kungoja kwa uhodari. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
It is not easy to wait. Sio rahisi kungoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia the second thing we need to understand as we wait, that God's timing is perfect. God's timing is perfect when we are waiting upon the Lord. Huo wakati ambao Mungu atajibu, that is the perfect time. He may not answer us according to our or the way we want it, but his timing is always perfect. Praise be to God. Imuta tuweke in the book of Habakkuk chapter 2 verse 3. For the vision is yet for an appointment time. Though it tarry, wait for it, because it will surely come and it will not tarry. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati Uliokubalika. Unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Iwapo utakuwa wewe subiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Bwana asifiwe. That is an assurance that it will not come late. It will come on the right time. So God's timing is always perfect. God see what we cannot see, and he knows the right moment for every blessings. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu anaona hata kile sisi hatukioni kwa macho yetu. Kuna mambo hatuwezi kuyaona, lakini Mungu yeye mwenyewe anayaona hata ambayo hatuyaoni, na anajua mpango, ana mipango mizuri katika maisha yetu ile ambayo sisi hatuna ufahamu wake. Praise be to God. Ama kuna mtu anajua kesho yake mahali hapa? Hakuna. Bwana asifiwe. And that is the things that God made uniform to each and every human beings. That even with all the riches, even with everything that we have, even if you own everything on this world, you cannot predict how your future will be. What tomorrow holds, no one knows. Praise God. No one what tomorrow holds. And that is why when we are doing our things in our works, let's do that with a good heart, with a kind heart, knowing that we are waiting patiently upon the Lord, and we should wait patiently upon the Lord, knowing that He knows every right moment for our blessings. Bwana asifiwe. And let us not be weary in doing. Let us not be weary in doing well, for in due season we shall reap, if we faint not. Galatians chapter 6 verse 9. Let us not be weary in well doing, for in due seasons we shall reap if we faint not. Bwana asifiwe. Inasemaje kwa Kiswahili? Galatians chapter 6 verse 9.
Sema.
Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, hivyo tusichoke katika kuyatenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipofanya nini? Tusipokata tamaa. Bwana asifiwe. Hapa kuna mambo ambayo tunafaa kuyazingatia, ya kwamba hivyo tusichoke. Ya kwanza ni kwamba usichoke katika kutenda mema. Sijui nani hapa akitendewa mabaya anarudisha mabaya kwa mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
For even if we pay wrong with wrong, it doesn't make it to be right. Bwana asifiwe. Ya kwamba jambo la kwanza, usichoke kuyatenda mema. Watu wakuzungumzie maneno, watu wakwambie yote, lakini katika moyo wako usichoke kuyatenda mema, kwa kuwa utavuna kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Kuna wakati utakuja, huenda sio leo ama huenda sio kesho, lakini kuna wakati utakuja, utavuna kwa wakati wake, ikiwa hautafanya nini? Hautakata tamaa. Kwa sababu kuna watu ambao wanakata tamaa kwa wepesi sana. As human beings tunakata tamaa kwa wepesi sana, lakini tusipokata tamaa tutavuna kwa wakati wake. Praise be to God.
Amen.
Waiting upon the Lord. Na nilipokuwa nikiangalia nikaona ya kwamba there is this interpretation ya watu wanasema ya kwamba ile muda ambao unasikia mtu akisema ya kwamba nimepoteza muda mwingi sana nikimngoja Bwana aje anitendee. Bwana asifiwe. There is no wasted time in waiting upon the Lord. There is no wasted time. But that time that you are taking to wait, it is called the preparation time. Ni wakati wa maandalizi, ni wakati wako wewe kuandaliwa ili kusudi baraka zake Mwenyezi Mungu zinapokuja zikakuje kwa mtu ambaye ameandalika. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa wale ambao mnajua mambo ya inheritance, mambo ya urithi, wakati mtu ana mtoto na huyo mtoto ana miaka 5 na ndiye atapokea urithi, anaupokea urithi kwa akifikisha miaka ngapi? Bwana asifiwe. Mchungaji anatuambia kwamba akifikisha ule umri ambao anaweza aminika. Bwana asifiwe.
Lakini kwa sababu ni yake, mbona asipewe? Si ni yeye tu, hata akikuwa mkubwa si ni yeye tu. Sijachukua afanye vile anataka kufanya nayo. Praise be to God. Anaweza kuwa ni mtu mkubwa lakini hajafanya nini? Hajakomaa. Yaani he or she might have grown up, I might have grown old but not grown up. There is a very big difference between growing old and growing up. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukienda katika familia zingine unaweza pata, nadhani hapa hakuna mtu katika familia zetu anakuanga hivyo. Unaweza pata mzazi akitoka anaambia ule mtoto mdogo, muangalie hizo vitu, make sure kila kitu imepangwa vizuri. Na ili hali kuna mtoto mkubwa kwa hiyo familia. Bwana asifiwe. Lakini akitoka anaambia ule mtoto mdogo, anamwambia uhakikishe hata mvua ikinyesha umetoa hivyo vitu visinyeshewe. Na ule mkubwa anasikia tu ako pale, lakini sio ameadresiwa. Bwana asifiwe. Lakini masi ni unaambiwanga uangalie. Hapa kwetu hakuna mtu anaambiwanga. Kwa nini mzazi anafanyanga hivyo? Kwa sababu anaangalia anaona ya kwamba hawa wote ni watoto wangu, nimewalea kwa pamoja na mimi mwenyewe nawafanya nini? Ninawajua. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba huyu anakuanga kiguu na njia, ya kwamba nikitoka hivyo tumanagia nake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu anajua hivyo, anajua hata nikimpatia kazi, nikimwambia afanye jambo, ni wangu, ni mimi nimemlea, najua atakavyofanya. Na kwa sababu kuna wakati atafika akaweze kukomaa, kwa sasa hayuko tayari kutwikwa hayo majukumu. Praise God. Waiting upon the Lord. There is no wasted time when we are waiting upon the Lord. Hakuna wakati ambao umepotea ama wakati tunasema tumepoteza. Bwana asifiwe. Kwa sababu kumngoja Bwana, tunamngoja Bwana kwa wakati wake. Na wakati ukifika Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Ninafurahi kwa sababu mwimbaji wa wimbo anasema kwamba Bwana atanibariki, na si kunibariki tu, kunibariki kwa kadri ya utajiri wake. Kwa kipimo gani? Kipimo cha kujaza, kusukasuka na hata kumwagika. Praise God. Yaani sio kubarikiwa tu. You know, when we were growing up, tulikuwa tunauzanga maragwe na tunauza mahindi. Lakini wale watu, kuna watu huko mahali nilitoka, lakini nashukuru Mungu kwa sababu huku Ruai watu ni wazuri, wafanyangi hivyo. Wanakuanga na ile korokoro ya kununua, ile mkebe ya kununua na ya kuuza. Ole wako ukakuje kuchanganya hiyo mikebe miwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu ule mkebe wa kununua wamegonga na chini, unagongwa, ule mkebe wa kuuza unagongwa chini. Wakikuwekea unaona kuna kishimo iko na huko chini imewekwa kwa maji moto, wanafinya finya ndio ukiweka mahindi kuna nusu kama vikombe mbili iko hapo. Lakini ile ya kununua wanasukuma na huko chini. Inasukuma inakuwa kubwa. Wewe ukipima mahindi yako ukienda kule unasema ai, labda nilipima vibaya, labda sikuona kwa sababu nimekosa nusu mbili. Lakini yule amefanya hivyo anajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukienda kufanya kazi yako, ukienda kupeleka mazao yako mahali pale, hicho kipimo ambacho unapimiwa nacho, hicho sio kipimo halali. Praise God. Lakini nafurahi kwa sababu baraka za Mungu akitaka kutubariki, wakati ukifika atatubariki kadri ya utajiri wake kwa kipimo cha kujaza, kusukasuka na hata kumwagika. Praise be to God that if it will happen, it will only happen if we wait upon the Lord and we shall not give up in waiting. Praise God. Kama hatutachoka kumngoja Bwana, tukamsubiri Bwana kwa imani ambayo imani timilifu, kwa sababu wakati wake ukifika, no one can say no. When the time comes, no one can say no. The third thing says that waiting builds faith and dependence on God. Waiting teaches us to trust on God instead of our own understanding. Ya kwamba kumngoja Bwana inatusaidia sisi tukazidi kumwamini Bwana, tukaweze kuwa na imani kwa Mungu, wala sio katika kuamini kwetu ama katika mambo yetu menyewe. Na ukiangalia katika kitabu cha Methali 5, Methali 3, 5 hadi mstari wa 6, in the book of Proverbs chapter 3, 5 and 6. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not into your own understanding. Trust in the Lord with all your heart and lean not into your own understanding.
In all the ways acknowledge him, and he shall direct the path. When we wait, we surrender control and allow God to lead. Praise be to God. Inasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Praise be to God. That in our way, in all the things that we do, let's acknowledge him, and he shall direct our paths. When we wait, we surrender control and allow God to lead. Tunapongoja, tunayaachilia kila kitu kwa Mungu na tunamruhusu akaweze kuchukua usukani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu hata gari haliwezi kuwa na madereva wawili. Halo? Gari haliwezi kuwa na ndio maana unasikianga kuna ile 11th hour ambao wakati Mungu anakuja ile 11th hour. Kwa nini asikuje masaa ya asubuhi? Kwa sababu katika mambo yangu ambayo nayafanya, naona hii naiweza, hata sihitaji msaada wa mtu. Hapana, hii naiweza. Uko na option kama 10, unasema najaribu hili, nikijaribu niende kwa imani nimwambie anisaidie na hili, ikataa niende kwa Pastor Mutie nimwambie anisaidie na hili. Yaani niko na njia mingi sana itaweza kukamilika. Bwana asifiwe. Katika kufanya haya mambo yote unapata muda umekimbia ama muda umeenda sana. Unafika mahali unasema ya kwamba mimi nimefika mwisho. But when you reach your end, now that's the time that God whisper into your eyes and ears and say, this is now my beginning. Your end is my beginning. Now that you have reached your end, now give me time. Now let me begin to do things in your life. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukimruhusu Bwana akaweze kuchukua usukani katika maisha yetu, katika kanisa letu, katika utendakazi wetu, katika biashara zetu, tutakaa kwa njia ambayo itaweza kumpendeza Mungu. Praise be to God.
Amen.
At the Lord is good unto them that wait for him. Bwana ni mwema kwa watu ambao wanamngojea yeye. It is good that a man should both hope and quietly wait for salvation of the Lord. Praise be to God. The Lord is good unto them that wait for him. It is good for a man, is good that a man should both wait and hope quietly for the salvation of the Lord. Praise be to God. Nikimalizia, waiting does not mean doing nothing. Bwana asifiwe.
Amen.
Waiting does not mean doing Bwana asifiwe.
Nothing. Amen.
Because now we may interpret that I'm waiting upon the Lord. Mimi nangoja Mungu atanibariki. So kazi yangu ni kuamka saa 5 nifanye mambo yangu, kwa sababu ule wakati namngoja Mungu hakuna wakati utapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, ndio maana unapata kuna wakati tunaenda kufanya kazi zetu. Bwana asifiwe. Kwa maana hata Mungu akiumba alifanya kazi kwa siku ngapi?
Amen.
6. Kuna mtarati, kuna mipango, kuna mikakati. Sasa sisi tutakushangaa sana, wewe ambaye hufanyi jambo lolote, unakaa tu unamngoja Bwana. Halo? Hautii bidii yoyote, haufanyi jambo lolote, wewe unamngoja tu Bwana. Kwa sababu maandiko yanasema wale ambao wanamngoja Bwana atajibu kwa wakati wake. But it is good to understand that while waiting, continue to pray and serving and trusting. Bwana asifiwe. Wakati unangoja, continue to pray, endelea na kuomba, serving, endelea na kutumika, and trusting, na endelea na kuamini. Bwana asifiwe. That's now the process of waiting. That waiting does not mean doing nothing, but we should continue praying, serving and trusting. Praise be to God.
Amen.
In the book of Psalms 130 verse 5, I wait for the Lord, my soul does wait, and his word do I hope. And in his word do I hope. Keep worshiping, keep obeying, keep believing. Keep worshiping, keep obeying, keep believing. In the book of Psalms chapter 130 verse 5. Na mngoja Bwana, nafsi yangu inangojea. Katika neno lake naweka tumaini langu. In your word I keep my hope. Bwana asifiwe. Tumaini yangu naiweka katika neno lake Mwenyezi Mungu. Even when we are waiting, let's not put our understanding, let's not lean into our own understanding, but wait patiently to the Lord, and he shall answer us our prayers. He shall come for our rescue when the time is perfect and he is never late. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui katika maisha yako umekaa unaona kana kwamba there is that time that you have wasted thinking that there are things that you wanted God to do in your life, but waiting on the Lord, that time that we wait, it is not wasted time. Ule wakati tunamngojea Bwana sio wakati ambao umepotea. I wish that we may change our understanding or our reasoning instead of saying that nimengoja Bwana anijibu kwa muda mrefu sana mpaka nasikia sasa nimechoka. Lakini tuseme ya kwamba nimeandalika ya kutosha na sasa niko tayari kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Nimekomaa ya kutosha na sasa niko tayari kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Hiyo biashara ambayo natumainia maishani mwangu, nimeandalika ya kutosha, nimepitia panda shuka na niko tayari sasa kuiendesha biashara. Bwana asifiwe. Badala ya kusema ya kwamba nimengoja sana Mungu akaweze kunijibu, naona watu wengine wanatendewa, mimi niko hapa nangoja tu, masaa inaenda, mimi muda wangu umepotea. Bwana asifiwe. Lakini tuseme ya kwamba nimeandalika ya kutosha, I'm well prepared and now I'm ready for the blessings of the Lord. Ya kwamba sasa niko tayari kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. That in whatever that we do, if we wait upon the Lord, he shall renew our strength. Waiting is not wasted time, it is preparation time. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. If you have spent a lot of strength when waiting upon the Lord, he is coming to renew your strength. They that wait upon the Lord, he shall renew their strength. Waiting is not wasted time, it is preparation time. Praise be to God. Ya kwamba that time that you took to wait for something, that is not a wasted time. Praise be to God. It is the same time as seasons. It is the same time that the farmers take. Wale ambao wanaenda katika kufanya ukulima, kuna wakati katika mimea yako ama katika mazao lazima uipe wakati fulani, lakini huwezi panda leo na uanze kusema ya kwamba hii mimea imechukua muda mrefu sana, imepoteza muda mwingi sana na inafaa kuchukua kama miezi mitatu. That is time for preparation. Waiting is not a wasted time. It is rather the preparation time. Praise be to God.
Amen.
And now in conclusion, I say that do not give up because God seems silent. Do not give up because God seems silent. Silent does not mean absence. Hello?
Hello.
Silence does not mean absence. Delay does not mean denial. Bwana asifiwe. Delay does not mean denial. If there is something that you are waiting, there is that delay. Understand, delay does not mean denial. Praise God.
Amen.
Si kama tumepata hiyo point that do not give up because God seems silent. Silence does not mean absence. Ya kwamba kimya hakimaanishi kukosekana kabisa. Yet delay does not mean denial. Ya kwamba huo muda ambao umetumia ama hiyo kuchelewa kidogo haimaanishi umeikosa kabisa. And when you understand that, you wait patiently unto the Lord, and God shall renew your strength. God is working behind the scenes. God is working behind.
The scenes.
Hiyo ni kama kusema nini? If you want to produce something, first you must come with a process of how to do it. Praise God.
Amen.
So you have to do some preparation. And meaning that working behind the scenes, it is preparing for something that will go to present.
It is preparing for something that you will go to present before the people and before God. Bwana asifiwe. God is working behind the scenes. And if you doubt that God is working behind the scenes, there is this one person that we saw. Kuna wakati tulienda kutembea mahali na nikasikia kuna ugonjwa ambao mtu alikuwa nao, lakini ulikuwa ni ugonjwa ambao sikuwa nimesikia kuanzia siku hiyo. Bwana asifiwe. Na huo wakati tulikuwa hapo, tulikuwa na my elder brother akaniambia, alikuwa ameniambia tunaenda kukutana na mtu fulani, lakini huyo mtu akaniambia alikuwa na condition. Sasa nikamuuliza condition yake inakuanga gani? Akaniambia yeye macho yake huwa haifungi. Hiyo macho yeye huwa haifungi. Macho yake yananga machozi, anakuanga na kachupa anaendanga akijiwekea tone kidogo kidogo. Yeye vumbi ikikuja macho yake atakaa tu hivyo tu, huwa haifungi. Ati kuna sijui nini ilifanyika mishipa ikaharibika, kwa hivyo macho yake huwa haifungi. Sasa nikamuuliza hiyo inawezekanaje? Sasa nikamuuliza tutoba na niguo tũgĩũkaga kamũira guoko gũkinyĩte na nĩ ũhingire ritho. Bwana asifiwe. Ima ile speed unaendanga kufunga macho, inafunganga tu pa hivi. Au kwa kitu kakitaka kuingia kwa macho unakafungia hapo. Sio ni bidii ya mkono. Na nikawa nikajiuliza maswali. Kwa hivyo sisi ambao inafanyika kwa sababu unaweza amka asubuhi upate una chakula, una kitu chakula, cha kunywa, lakini unaona kana kwamba sina kazi, sina ajira. Unaona kana kwamba mimi Mungu amenitelekeza. Kwa mimi naona Mungu ameniachilia sana, kwa sababu kama mimi sina mahali pa kwenda naamka tu nakaa. Kuna mtu ambaye ana kibarua cha kuhakikisha kwamba macho yake yanafungika vizuri. Bwana asifiwe. Na wakati niliona hivyo, nilikuwa nakaa nafunga na nasikia yangu isikwame, naona tu iko sawa, nakaa kana confirm kama bado inafunga vizuri. Kwa sababu nilikuwa naona kana kwamba si jambo la kawaida tu. Si unafunga macho alafu asubuhi unaamka unafungua. Si ni kawaida tu. Hata ukienda kulala kuna watu wanaona hiyo niko nitalala alafu kesho nitaamkia tu kawaida, nitaenda shughuli zangu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kabla ya kufanya jambo ambalo sisi tunafanya ni kibarua kikubwa sana. Kuna watu ambao wanapitia kibarua kikubwa sana ili kusudi wakafanye mambo jinsi ambavyo tunayafanya. Wakati mimi natembea huko barabarani nikiangalia watu wanakaa wako na manyumba mzuri mzuri, nasema ya kwamba hata mimi Mungu kama hii natamani kama hii pia mimi Mungu nibariki nayo. Nenda nikimbanga ile wimbo ambao Ben Githae aliimba akasema, onani no nyende kũgĩa yakwa rĩrĩa ngũgĩa ngauga gorogocwo. Naanza kuona kana kwamba wao ni watu ambao wamebarikiwa sana, sio kama sisi watu ambao na makao yao. Lakini wakati mimi natembea hivyo, kuna mtu kwa barabara anaomba, hana miguu, anasema angalia yule ndugu vile anatembea vizuri. Yaani anakanyaga tu, hata haangalii chini, anajua tu miguu itakanyaga. Yaani ana imani na miguu yake, ako na miguu ya kutembea. Lakini yule mtu amekaa pale anatamani akaweze kuwa na uwepo wa kutembea ama uwepo wa kuwa na mikono yake na miguu. Akiniangalia mimi ananiona kwamba baraka zake Mwenyezi Mungu zimenijazilia. Anatamani kuwa na maisha kama yangu. Lakini mimi nikienda naona nikiona sasa Mungu ameniwachilia, sina hiki, sina hiki, natamani anitimizie hiki. Yaani nikiangalia hakuna kitu kizuri naona Mungu amenifanyia. Praise be to God. Hiyo naye mwenye unafikiria ako sawa kabisa. Pia na yeye kuna kitu anafikiria, labda anasema sasa mimi nakaa huku nafaa kukaa mahali fulani ama niende nikakae wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu wewe unapitia katika maisha yako, ni vizuri kufahamu ya kwamba there are some people that are looking up on you and wishing to have a life that you have. Praise be to God. Waiting upon the Lord. You should continue praying as we wait upon the Lord. And finally, in the book of Jeremiah 29 verse 11, the Bible says, For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to give you hope and a future. I know the plans I have for you. Now, if you wait upon the Lord, it doesn't matter the discouragement that will come our way. Haijalishi watu wangapi watakuja kutuambia mambo ambayo watafanya tukate tamaa, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu mawazo anatuwazia ni mawazo mazuri, mawazo ya kutupa matumaini mapya Time to plans to give us hope. Now, I conclude by saying, finally, encouragement. Wait faithfully, wait prayerfully, wait expectantly. God's time is always the best. Bwana asifiwe.
Amen.
God's time is always the best. Tukimngojea Bwana, tukajua kwamba ule wakati wa kumngoja Bwana, wakati wake ukifika, hakuna mtu atazuia. Praise be to God.
Amen.
When the time is right, even a clock will tick without batteries. Hello?
Hello.
When the time is right, it doesn't matter who will stand your way. It doesn't matter who will say what to you. But when the time comes, God will bless us according to his riches if we don't give up and if we wait patiently unto the Lord. Praise be to God.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu tukaweze kuomba.